Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Anza siku na Bwana kwa neno na maombi. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Neno letu la leo tarehe 2 Februari 2024 linatoka katika kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 6 na wa 7. Nalo linasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Mpendwa, jifunze kujinyenyekeza mbele za Mungu. Jifunze pia kumtwika Mungu fadhaa zako. Mpendwa, je, wewe una fadhaa gani zinazokusumbua? Je, wewe unajua kuwa Mungu hujishughulisha na mambo yako? Tafakari. Mpendwa, unyenyekevu ni hali ya kukubali kuwa chini ya uongozi wa Mungu na kujiona kuwa huwezi kitu bila msaada wake. Mpendwa, unyenyekevu humfanya mtu kuuona mkono wa Mungu ulio hodari na kutafuta msaada kwake. Mkono wa Mungu ulio hodari unaonyesha uweza wake, nguvu zake na mamlaka yake. Unapojinyenyekeza ni ishara ya kuonesha kuwa unamtegemea Mungu. Huwezi kukabiliana na majaribu bila msaada wa Mungu. Unyenyekevu wako ndio unaomfanya Mungu akusaidie katika hayo yanayokusumbua moyo wako. Mpendwa, fadhaa inaweza kuletwa na shida, majaribu na changamoto za maisha. Maisha ya dhambi ndio mlango mkubwa wa fadhaa. Lakini yupo Yesu anayejua kubeba fadhaa za watu na kuwapa amani. Mtwike na umwamini tu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yesu atakusamehe dhambi zako zote na kukupa uzima wa milele, naye ataondoa fadhaa zako zote. Neno letu la rejelea linatoka katika kitabu cha Zaburi mlango wa 55 mstari wa 22, nalo linasema, umtwike Bwana mzigo wako, naye atakutegemeza, hatamwacha mwenye haki aondoshwe milele. Omba sala hii. Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninatubu kwako sasa. Nimefungua moyo wangu kwako. Ingia ndani yangu sasa. Ninakukiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina. Mpendwa, ikiwa umeomba sala hii kwa imani, sasa umeokoka. Ni mimi Mwalimu Joyce Yona Makala. Namba yangu ya simu ni jumlisha 25578488504. Barua pepe ni joyceyona2@gmail.com. Pia napatikana Facebook na YouTube. Andika Anza Siku na Bwana utanipata. Mungu akubariki sana. Amina.